Waliokuwa wakiandamana.
Walioko hapo nje, wote hao wamekuja kwa ajili ya kazi hii maalum ambayo iko mbele yetu. Jimbo hili linakusudia kufanya uchaguzi wake kesho asubuhi mpaka saa 10 wakati wa upigaji wa kura. Kampeni zinamalizika leo jioni, na kwa sababu hiyo tumeona tutoe taarifa kwa umma juu ya yale tuliyoyasikia, lakini tukiwahadharisha au kuwatahadharisha watu kujiepusha na vitendo vya kihuni ili kupisha uchaguzi huo ufanyike katika hali ya amani na utulivu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum imepata taarifa fiche au za kiintelijensia kuwa kuna kundi la watu wachache wa chama kimoja cha siasa ambayo wamejipanga kufanya vurugu ili uchaguzi huu usifanyike katika hali ya amani na utulivu. Na taarifa hizo zimekuwa wazi.
Aidha, Mambo sasa amewataka raia wema kuepuka kushiriki katika mikusanyiko isiyo halali ili kuepusha kujiingiza katika migogoro inayoweza kuepukika. Jacob Joseph, ZCTV.
Asante sana Jacob Joseph kwa undani wa taarifa yako hiyo. Tukiendelea na taarifa nyingine, mtazamaji, wananchi wametakiwa kujenga nyumba zenye vyoo na karo ili kujikinga na maradhi ya mlipuko pamoja na kipindupindu. Hii mara baada ya Baraza la Manispaa la Magharibi B kufanya ziara kuangalia maeneo mbalimbali na kuona kuwa bado kuna baadhi ya nyumba hazina vyoo wala karo, jambo ambalo hupelekea kuongezeka maradhi ya kipindupindu. Ramla Ramadhan anafafanua zaidi.
Akizungumza na ZCTV, mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi B, Amur Ali Musa amesema ni muhimu jamii kujitambua katika kuhakikisha wanajenga nyumba zenye karo na vyoo na kuweka mazingira safi. Amur amesema wanaendelea kufanya uchunguzi wa nyumba hadi nyumba ili kubaini nyumba zisizo na viwango kutokana na kutokuwa na vyoo wala karo.
Ni mazingira ambayo hayana uchafu kwa ajili ya viluilui vya mbu na vingine, ili kusudi watoto wetu kuepusha na kula kinyesi. Kwa hivyo niseme tu zoezi limekwenda vizuri na tumefanikiwa kuzikamata baadhi ya nyumba. Kuna nyumba kama kwa mujibu wa takwimu niliokuwa nayo zinafika nyumba 40 katika shehia hizo nilizozitaja, tulizikuta kwamba hazina miundombinu hiyo. Tulichokifanya ni kwamba tunatizama uwezo wa mtu. Kuna wengine tunaamini wanafanya makusudi kwa kutokuelewa kwa sababu wana uwezo, na wale ambao uwezo wao kidogo mdogo, basi tunawapa idadi ya siku. Lakini niseme tu zile siku tulizowapa zinakaribia kwisha, mvua zinakuja, tutakuwa tena hatuna mazungumzo zaidi ya hapo, kwa sababu binadamu Waswahili wanasema kuishi mjini ni gharama. Kwa hivyo tugharimike nyumba ya mjini. Hakuna nyumba ambayo itatakiwa iwe haina choo mjini, kwa sababu binadamu tunajua tulivyo, ukila unatakiwa uende ukajisaidie. Sasa tunajiuliza, wenzetu wanajisaidia wapi na wakati gani na katika mazingira yepi?
Pia amesema wataendelea kutoa elimu kwa wananchi ili kuhakikisha wanajenga nyumba zenye viwango vya hali ya juu na kuhakikisha maradhi ya kipindupindu yanaondoka kabisa.
Tumeona katika mpango kazi ukoje, wanatakiwa wafanye nini siku hadi siku. Kwa hivyo kuna utaratibu wa kuwatoa elimu, tunafanya vikao katika shehia, tuna mikutano ya saa 10 huko tumefanya. Nafikiri kwa kota hii ya pili tumefanya mikutano kwa mujibu wa kumbukumbu inafika 7 ambayo tumefanya kwa wananchi huko, na yote hiyo tunatoa taaluma umuhimu wa kuhifadhi mazingira na kuwa nadhifu katika maisha yetu ya kila siku. Hilo kwa wananchi ni kwamba imefika wakati sasa Mzanzibari hasa watu wazima, si wakati tena wa kuanza kuzungumzia we chimba choo katika nyumba yako. Imefika wakati sasa kila mmoja ajue nini tunachokifanya, nini tunachoambizana kwa ajili ya utekelezaji. Tunapojenga nyumba zetu za kuishi, nyumba itakuwa haijatimia kama haina karo, haina choo, inakuwa si nyumba sahihi, inabaki kuwa nyumba. Kwa hivyo niseme tu kwa wale wanaojenga nyumba zao, basi vipaumbele viwe miundombinu ya maji kupitia hizo karo na vyoo. Isifike wakati wananchi mwaka 54 wa mapinduzi sasa hivi bado tunazungumzia chimba karo kwenye nyumba.
Aidha, mkurugenzi huyo ametoa wito kwa wananchi kutoa ushirikiano wao kwa maafisa wa serikali wanapofika katika maeneo yao ili kuhakikisha jamii inaishi katika mazingira ya kuridhisha yasiyokuwa na viashiria vya maradhi. Ramla Ramazan, ZCTV.
Asante sana Ramla Ramadhan kwa undani wa taarifa yako hiyo. Tukiendelea na taarifa nyingine, mtazamaji, vijana wameshauriwa kushirikiana na taasisi ya Abu Hassan kuhakikisha anatumia fursa zilizopo nchini kwa lengo la kujiendeleza kimaisha. Mkurugenzi wa taasisi hiyo Abubakar Mwadini Hassan ametoa ushauri huo wakati akizungumza na mwandishi wetu kuhusu harakati za taasisi hiyo katika kujiendeleza kimaisha. Mwandishi wetu Ismail Mwinyi ametuandalia taarifa zaidi.
Amefahamisha kuwa zipo fursa mbalimbali nchini zinapatikana ikiwemo kujiwekeza katika sekta ya utalii, kilimo na misitu ambazo zinaweza kuwasaidia kujiendeleza kimaisha.
Rasilimali zote ambazo zipo Unguja: utalii, uvuvi, kilimo na nyinginezo. Lakini vile vile kijana atakuwa na uwezo wa kupata mwamko na kujituma katika harakati za kijamii. Buhassan Business Agent imelenga kupunguza kasi ya umaskini nchini Zanzibar kwa mwaka 2018 2019. Buhassan Business Agent imelenga kuimarisha sekta ya utalii kwa kufanya kampeni za kushajiisha utalii wa ndani pamoja na kushirikiana na serikali katika kukuza utalii wa ndani. Buhassan Business Agent imelenga kuikuza sekta ya afya kwa kutoa vifaa vya tiba vya maradhi ya dharura, first aid kit, kwa vijiji vile ambavyo vina uhitaji wa tiba hizo. Buhassan Business Agent vile vile imelenga kuimarisha sekta ya misitu kwa kuilinda, kuitunza pamoja na kutoa mafunzo maalum kwa ajili ya kuelezea wananchi jinsi gani tunaweza tukatunza misitu yetu. Lakini vile vile Buhassan Business Agent imelenga kuimarisha sekta ya kilimo kwa kutoa nguvu kazi za kilimo na kuwawezesha wananchi kuweza kupata kilimo cha kisasa. Buhassan Business Agent imepanga vile vile kulenga sekta, kukuza sekta ya uvuvi kwa kutoa vifaa vya kisasa vya uvuvi na kuhakikisha kwamba rasilimali zote za Unguja zinakuwa katika ubora wake.
Abubakar ameeleza kuwa lengo la kuwepo kwa taasisi hiyo ni kuwasaidia vijana kufikia malengo waliojipangia katika kuendeleza maisha yao.
Buhassan Business Agent, lengo la kuanzisha kwa taasisi hii ni kushirikiana na serikali kwanza katika kutekeleza sera ya maendeleo endelevu hapa nchini Zanzibar, lakini vile vile ni kuwasaidia wananchi wa Zanzibar hususan katika anga za vijana, mara baada ya kuona kwamba ni majanga mengi sana na kumbana na vijana, yale yanayosababishwa na mazingira hali ya nchi, lakini vile vile yale yanayosababishwa na wao wenyewe wao. Kwa hiyo Buhassan Business Agent itakuwa ni mmoja kati ya mdau ambaye atakayeweza kumsupport kijana kufikia lengo lake. Na kwa sasa Buhassan Business Agent ikiwa inaendelea adhma ya kuisaidia serikali, ya kushirikiana na serikali pamoja na kuwasaidia wananchi, imeandaa mradi unaoita Hisani kwa Vijiji, yani Village Charity. Mradi huu wenye lengo la kutoa msaada pamoja na sadaka kwa vijiji vyote vile ambavyo vimeshindwa kujitimizia mahitaji yao ya lazima kwa wananchi wa kijiji hicho. Na kwa utekelezaji wa kwanza wa mradi huu ulianza tarehe 7 mwezi wa kwanza 2018 katika kijiji cha Miuni A, Miuni B, Miuni C pamoja na kijiji cha Unguja Kuu. Mradi huu utakuwa unafanyika kila baada ya miezi mitatu. Umetekelezeka kwa awamu ya kwanza, lakini vile vile na sasa tunajiandaa katika kutekeleza kwa awamu nyingine inayofuata.
Mkurugenzi huyo ameeleza kuwa taasisi hiyo itaendelea kushirikiana na jamii ya kipato cha chini katika kuwasaidia kuwapatia huduma mbalimbali ili kuwawezesha kimaisha. Ismail Mwinyi, ZCTV.
Asante sana Ismail Mwinyi kwa undani wa taarifa yako hiyo. Tukiendelea na taarifa nyingine, mtazamaji, vijana baraza la manispaa ya Kombeni wamewaomba viongozi wa machinjio ya Kisakasaka kutoa fursa kwa vijana kufanya usafi katika machinjio hayo ili kuwa na haiba nzuri. Mwandishi wetu Huwaida Nasor ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ombi hilo limetolewa na mwenyekiti wa baraza hilo Mwanahamisi Mselem Ramadhan wakati wa zoezi la usafi katika machinjio hayo lililofanywa na baraza hilo la vijana Kombeni. Amesema kutokana na hali ya chinjio hilo la Kisakasaka hairidhishi, hivyo wameona ni vyema kujitolea kulisafisha ili liwe katika mazingira mazuri. Amesema iwapo viongozi hao watatoa fursa kwa vijana, itasaidia kuendeleza utaratibu wa kusafisha machinjio hayo.
Ni kuweza kuwahamasisha vijana ili waweze kujiunga na baraza hili kwa lengo la kuungana kwa pamoja ili tuweze kufanya ile miradi ambayo tunaitarajia kufanya kwa lengo la kujiletea maendeleo sisi wenyewe vijana. Tumeamua kufanya katika eneo hili la machinjio kutokana na mazingira yake tumeyaona kuwa hayapo vizuri kiivo, kwa tukaamua tukaona ipo haja tuje kulifanyia usafi chinjio hili ili liweze kuwa katika mazingira mazuri.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Magharibi Mohamed Rajab amewapongeza vijana hao kwa jitihada walizozichukua za kusafisha chinjio la Kisakasaka, kwani ni sehemu inayotegemewa kwa ajili ya kuchinjiwa wanyama na kusambaza katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar.
Kwa kweli tumeanzisha mabaraza ya vijana kwa ajili ya kufanya kazi zile ambazo ziko ndani ya uwezo wao, na alhamdulillah wamejitahidi vya kutosha, na huu ni mwanzo tu au ni mwendelezo wa kazi wanazofanya, kwa sababu wana malengo mengi, wana sehemu nyingi wanataka kufanya kazi hizi, na hapa leo tuko machinjioni kwa ajili ya kufanya usafi wa eneo hili. Ndani ya mkoa wetu tunachotaka kuhakikisha mabaraza yote yanafanya kazi, kwa sababu si jambo geni. Huu ni mwelekezo wa vijana kuwa katika ukakamavu.
Naye mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya Magharibi B Hassan Ali Nassor amesema licha ya jitihada zinazochukuliwa na vijana katika kudumisha usafi wa mazingira, lakini bado wanakabiliwa na changamoto ya vifaa vya kufanyia usafi.
Kwamba changamoto ni ya vifaa, vifaa tayari vipo kwenye mabaraza ya manispaa, lakini changamoto kubwa bado vifaa havijaanza kutoka. Sasa hatujui nini shida. Tunaomba sana serikali ione sasa juhudi hizi, ione juhudi vijana wanazozifanya katika swala la usafi wa mazingira yao, lakini changamoto ni vifaa. Leo tupo hapa lakini vifaa ni vichache sana. Vijana wametoka na vifaa majumbani kwao, wakati tayari baraza la manispaa linavyo vifaa vimekaa nyumbani, vimekaa kwenye ofisi, havitumiki na vingine vimeshaanza kuharibika. Tunaomba sana serikali ione vipi ina uwezo wa ndani ya wiki hii kuviruhusu vifaa hivyo vitoke na vijana waendelee kufanya kazi. Tunashukuru sana viongozi wa serikali ambao wanaendelea kutusupport, kama Mheshimiwa Rais baada ya uzinduzi bado anaendelea kusupport swala la usafi, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye naye pia ametusupport kupitia kampeni yetu hii ya kuendelea kusafisha kwenye majaa. Ila pia tunaomba viongozi wengine ambao bado hawajaona umuhimu wa kuwasupport vijana, nao basi watusupport ili tuweze kufanya kazi ya usafi wa mazingira kwenye shehia zetu na wilaya yetu ya Magharibi B kwa pamoja.
Pia mwenyekiti huyo ameiomba jamii kuona umuhimu wa vijana kujitolea katika mambo mbalimbali na kushirikiana nao ili kufikia malengo waliojiwekea. Waida Nasor, ZCTV.
Asante sana Waida Nasor kwa undani wa taarifa yako hiyo. Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tumemaliza habari kwa upande wa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tena tangia Zanzibar Cable habari kimataifa. Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tumepata mapumziko mafupi na kwa sasa tumerejea tena katika habari za kimataifa ambapo Kansela Merkel na Theresa May wakutana Berlin na kujadili Brexit. Na UNICEF imesema takriban watu 76 wamekufa kutokana na mapigano ya kikabila kaskazini mashariki mwa Kongo tangu Disemba. Mkusanyiko wa habari za kimataifa zinaletwa kwenu na Jacob Joseph.
Habari za kimataifa, na tuanzie huko nchini Ujerumani. Kansela Angela Merkel wa Ujerumani ametoa wito wa kuwepo kile alichokiita uwiano katika makubaliano ya mwisho yanayohusiana na hatua ya Uingereza kujiondoa kwenye Umoja wa Ulaya. Kansela Merkel amesema hayo wakati alipokutana na Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May mjini Berlin, wakati kiongozi huyo wa Uingereza akikabiliwa na shinikizo nchini mwake na katika Umoja wa Ulaya ili kuweka bayana uhusiano wa baadaye wa Uingereza na Umoja wa Ulaya baada ya Uingereza kujiondoa kwenye umoja huo Machi 2019. Merkel anayeonekana kama kiongozi mwenye nguvu ndani ya Umoja wa Ulaya ameonya kuwa siku zinazidi kusogea kabla ya pande hizo mbili kufikia makubaliano. Alipoulizwa katika kikao cha waandishi wa habari Kama anahisi kuchanganyikiwa kutokana na Uingereza kupata ugumu wa kuainisha nini hasa inataka kutoka Umoja wa Ulaya, Kansela Angela Merkel amesema hajachanganyikiwa na hilo na badala yake ana shauku ya kushuhudia ni jinsi gani Uingereza inauona ushirikiano huo, akigusia uhusiano wa kisiasa na kibiashara kati ya pande hizo mbili. Na tuelekee huko Korea Kaskazini. Viongozi wa Umoja wa Mataifa pamoja na Jumuiya ya Kujihami NATO wamesisitiza umuhimu wa kusuluhisha mgogoro unaohusu silaha za kinyuklia wa Korea Kaskazini katika hotuba zao kabla ya wawakilishi wa ngazi za juu wa kisiasa na kijeshi kukusanyika katika mkutano mjini Munich nchini Ujerumani. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa kuutaka mgogoro huo upatiwe suluhisho kwa njia za kidiplomasia, kwa sababu suluhisho la kijeshi, amesema, litasababisha maafa na matokeo mabaya. Ikiwa katika ufunguzi wa mkutano huo wa usalama huko mjini Munich, Guterres amesema ni kwa mara ya kwanza tangu kumalizika kwa vita baridi dunia inakabiliana na kitisho cha mgogoro wa silaha za kinyuklia. Ameitolea wito dunia kusimama pamoja katika kupambana na kitisho hicho, akisema vikwazo kadhaa vya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa vimesababisha shinikizo kubwa dhidi ya serikali ya Korea Kaskazini. Na tuelekee huko Syria. Watu 6 wametibiwa kwenye hospitali kuu ya mjini Afrin nchini Syria baada ya kupata matatizo ya kupumua kufuatia mashambulizi ya mabomu katika kijiji chao yanayodaiwa kufanywa na vikosi vinavyoongozwa na Uturuki. Hiyo ni kwa mujibu wa chanzo cha habari kutoka kwa madaktari pamoja na waangalizi wa hospitali hiyo. Mkurugenzi mkuu wa hospitali ya mjini Afrin, Jiwan Muhamedi, ameeleza kuwa watu hao 6 wamefikishwa katika chumba cha huduma za dharura cha hospitali hiyo wakiwa na matatizo ya kupumua huku wakikohoa wakiwa na majeraha. Amesema wamepatiwa huduma za matibabu na kwa sasa wanafuatilia hali zao zinavyoendelea. Ameongeza kuwa wamechukua nguo zao kwa ajili ya uchunguzi zaidi, ingawa dalili zinaonyesha huenda wamedhuriwa na sumu. Kwa karibu mwezi mmoja sasa, Uturuki imekuwa ikipambana dhidi ya wapiganaji wa Kikurdi wa YPG wanaodhibiti mkoa wa Afrin. Na tuelekee huko nchini Marekani. Ofisi ya mwendesha mashtaka maalum nchini Marekani Robert Mueller inayochunguza madai ya Urusi kuingilia uchaguzi wa rais nchini Marekani mwaka 2016 imewafungulia mashtaka raia 13 wa Urusi pamoja na makampuni matatu ya Urusi kwa tuhuma za kuingilia mchakato wa kampeni za uchaguzi huo. Wizara ya Sheria ya Marekani imethibitisha taarifa hizo. Mashtaka hayo yanahusisha tuhuma za kuingilia uchaguzi huo yaliyotolewa na ofisi ya mwendesha mashtaka maalum Robert Mueller aliyeshutumu Urusi kuhusika na mpango uliohusisha mabilioni ya dola kwa kuweka kashfa za uongo katika mitandao ya kijamii na matangazo yanunuliwa kwa kutumia jina la Marekani ili kudhoofisha kampeni za mgombea wa chama cha Democratic Hillary Clinton na kumpendelea rais wa sasa Donald Trump. Hata hivyo, Urusi imekuwa ikikanusha tuhuma hizo na kusema ni upuuzi. Na sasa ni Afrika Kusini. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametoa hotuba yake ya kwanza kwa taifa ikiwa ni siku moja baada ya kuapishwa kuwa rais mpya wa taifa hilo kufuatia kujiuzulu kwa mtangulizi wake Rais Jacob Zuma. Amesema ni wakati mwafaka kwa wananchi wa Afrika Kusini kuweka kando tofauti zao wakati taifa hilo likichukua hatua kudhibiti ufisadi katika taasisi zote za serikali na binafsi. Akilihutubia taifa kupitia bunge la nchi hiyo, mwanzoni mwa hotuba yake Ramaphosa amemsifia mtangulizi wake Rais Jacob Zuma kwa utendaji wake wa taifa na kuibua sauti za miguno kutoka kwa baadhi ya wabunge. Ramaphosa aliyekuwa makamu wa rais chini ya utawala wa Rais Jacob Zuma amesema utawala wake utajikita zaidi katika kutengeneza ajira pamoja na kuwavutia uwekezaji na kwamba ni muda mwafaka sasa kwa taasisi za umma pamoja na viongozi kurejesha imani iliyokuwa imeanza kupotea. Na tumalizie huko nchini Kongo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema watu 76 wameuawa kutokana na mapigano ya wenyewe kwa wenyewe mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC tangu mwezi Disemba. Mbali na mauaji, shirika hilo limeelezea vijiji zaidi ya 70 vimeangamizwa wakati wa vurugu za hivi karibuni zilizolazimu wengi kukimbia nyumba zao na kutafuta hifadhi katika maeneo jirani ikiwemo nchini Uganda.
Taarifa hiyo imesema wengi waliouawa katika mkoa wa kaskazini mashariki mwa Ituri ni wanawake na watoto. Ripoti ya hivi karibuni ya Umoja wa Mataifa imeelezea hali ya migogoro inayoendelea nchini DRC ni mbaya zaidi duniani na imeharibika kutokana na kuongezeka kwa migogoro kadhaa ya ndani. Mwisho wa habari za kimataifa.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, huyo alikuwa ni Jacob Joseph akitukamilishia habari za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tena tutaingia katika Zanzibar Cable Television habari za michezo.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Kwa huduma bora zaidi za mafuta Unguja na Pemba na zenye kiwango bora zaidi, fika katika kampuni ya Zanzibar Petroleum Limited Mtoni Zanzibar kwa manunuzi ya jumla, na kwa wanunuzi wa rejareja fika katika vituo vya Zanzibar Petroleum Limited ambavyo vinapatikana maeneo mbalimbali hapa nchini. Zanzibar Petroleum Limited ni kampuni pekee ambayo ina kifaa maalum kwa ajili ya kupimia ubora wa mafuta ili kuhakikisha uzima wa gari na vyombo vingine vya moto. Vile vile tuna pampu za kisasa, yani digital pump, zimefungwa depot na vituo mbalimbali. Zanzibar Petroleum Limited tupo katika harakati za kutanua na kuhakikisha tunakufikia popote ulipo. Epuka usumbufu kwa huduma bora zaidi na mafuta ya uhakika. Fika katika vituo vyetu. Nyote mnakaribishwa.
Zanzibar yetu na ofa maalumu.
Piga nyota 149 nyota 61 alama ya reli kuongea bure. Sasa kwa shilingi 500 tu unaweza kuongea bure siku nzima, na shilingi 1500 unaweza kuongea bure wiki nzima. Shilingi 5500 unaweza kuongea bure mwezi mzima. Pia kutakuwa na drop ya maongezi kila baada ya dakika 10. Halotel, ongea bure.
Karibuni kuongea bure.
Zanzibar Cable Television inatangaza nafasi za kazi kwa watu wafuatao: mtangazaji wa kiume mwenye uwezo wa kufanya vipindi vya habari na vipindi vya elimu, mtangazaji wa kike mwenye uwezo wa kufanya vipindi vya burudani, editor wa kiume mwenye uwezo wa kupiga picha na kuedit vipindi vya aina zote. Sifa za muombaji: awe na umri wa miaka 20 hadi 35, awe na uzoefu wa kufanya kazi za media, aje na viambatanishi alivyokuwa navyo. Barua za maombi zitumwe kwa anwani ifuatayo: Zanzibar Cable Television, Television Manager, Mazizini, mkabala na msikiti wa Jeshi. Email sabri@znz@hotmail.com au unaweza kupiga simu 0777 33 3383 au 0779 022 022. Mwisho wa maombi ni tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2018.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, imepata mapumziko mafupi na kwa sasa tumerejea tena katika Zanzibar Cable Television habari za michezo, ambapo tutaungana na mwenzangu Said Salim Al-Hazard akiwa tayari kwa kutuwakilishia katika anga za michezo. Said Salim Al-Hazard.
Naam, Yassir El-BAHSAANY, shukran sana katika
Naam. Naona ukiwa Ukiwa upo katika bashasha kabisa katika habari za michezo, sijui katika anga za michezo una lipi jipya huko? Naona leo una bashasha kabisa, au tayari mambo yamekuwa mazuri?
Mambo yanaonekana picha mwangaza kwa upande wa Zanzibar, nyota inazidi kung'aa kwa sasa, ndio kitu ambacho kinachonifurahisha Yasir. Inaonekana nyota yetu kwa sasa imesafika katika masuala ya michezo na inang'ara. Acha tusikumalizie uhondo, nikujuze wewe pamoja na mtazamaji wa Zanzibar Cable. Twende moja
Asante sana, karibu katika anga za michezo.
Aya, twende moja kwa moja katika anga za kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini kabla sija kuangazia tu ni nyota gani ambayo umetuangazia kwa upande wa Zanzibar, nianze kwa ligi daraja la kwanza ambayo ni ligi ya nyumbani. Ligi daraja la kwanza kwa kupandisha ligi kuu ya Zanzibar imefumuliwa kwa mitanange tofauti tofauti, lakini katika kiwanja kile cha Ngome kulikuwa kuna mtanange mmoja kati ya Mlandege dhidi ya Ngome. Ngome wako nyumbani ambao walikuwa waliwakaribisha Mlandege. Mchezo huo ulikuwa mgumu sana kwa wanaume hao wawili kwenda sare tasa, sare bila kufungana. Viongozi wote wa Mlandege walikuwepo pale, viongozi wa ZFA walikuwepo pale na viongozi wa Ngome walikuwepo pale. Na Mlandege kumradhi, Malindi inaongozwa na Mohamed Al-Jabir, ni mwenyekiti wa klabu hiyo ya Malindi. Alikuwa pale kuwafuatilia vijana wake, alikuwa anataka alama tatu muhimu dhidi ya Ngome, lakini hakufanikiwa kuwaumiza au kwa kuthubutu kuwapiga kwao. Wenyewe anasema mtu kucheza kwao hutunzwa bwana. Kwa hiyo hakuweza kutunza. Tuangalie msimamo ambao ulivyokuwa na baadaye nitakufahamisha nini ambacho kimetokea baada ya mchezo huu. Kama unavyoona hapo, Mlandege akiwa na alama 40 amecheza na Kizimkazi katika uwanja wa Kizimkazi kule Kizimkazi na Kizimkazi Mikunguni, na wameenda sare ya goli 1-1. Kwa hiyo Mlandege ana alama 41 hapo, huku Kizimkazi akiwa na alama 34. Lakini Villa United mpira pesa ipo nafasi hiyo hiyo ya tatu, lakini Malindi ana alama 30 na alama yake moja, kwa wamefikisha alama 31. Ngome nafasi ya tano akiwa na alama 22 na alama yake moja aliyopata dhidi ya Malindi amefikisha alama 23. Kwa hiyo bado kazi ni ngumu kwa Mohamed Al-Jabir kuhakikisha mwenyekiti huyu kuipeleka nafasi ya pili klabu yake ya Malindi na kumuondosha Kizimkazi au Mlandege kule kileleni na kuchukua ile nafasi kuipandisha timu yake au kuirudisha heshima ya Malindi kama hapo ilivyokuwa zamani. Wengi sana wanaifahamu Malindi kutokana na heshima na mpira ambao walikuwa wakicheza miaka ile ambayo mpira Zanzibar ulikuwa juu kabisa. Hiyo ni ligi daraja la kwanza taifa kanda ya Unguja. Tuondoke hapo sasa nako tuhamie kwa upande wa Zanzibar. Nini kimetokea kwa upande wetu Zanzibar? Kwa upande wa beach soccer, Zanzibar Sand Heroes tumepata faraja, tumepata mwaliko, tumepata wageni. Siku ya tarehe 25 mwezi huu wa pili tutakuwa na mechi ya kirafiki ya kimataifa. South Africa watafika siku ya Ijumaa hapa visiwani Zanzibar na watafanya mazoezi katika uwanja wa Bamboo kule Bububu, katika kiwanja kilichopitishwa kimataifa cha beach soccer, na siku ya Jumapili watashuka dimbani kucheza na wenyeji wao Zanzibar Sand Heroes. Ni mechi ya kimataifa, international friend match kwa upande wa beach soccer. Ni faraja sana na ni kwa upande wa Zanzibar, nyota inang'aa kwa sasa na kuona timu hiyo kutoka South Africa itatimba katika viunga hivi vya marashi ya karafuu Zanzibar na kuja kucheza na timu yetu ya taifa ya Zanzibar Sand Heroes. Ikumbuke kwamba Zanzibar Sand Heroes hivi karibuni tulitwaa kombe la club la Copa Dar es Salaam pale ilipofanyika katika viwanja vya Coco Beach, ambao pia vilishirikishwa timu ya Uganda pamoja na timu ya Malawi ambazo hizi ni za kimataifa, na hatimaye mabingwa tukawa sisi wa Zanzibar. Lakini sasa tunaingia katika mechi za kirafiki za kimataifa ili kupata ranking kubwa zaidi, kupata viwango vya FIFA vya juu zaidi. Kumbukwe Zanzibar imo ndani ya viwango vya FIFA na iko katika nafasi ya 100 kwa sasa, iko katika nafasi ya 100 na kwa upande wa Afrika iko nafasi ya 20. Hiyo ni Zanzibar ambao katika viwango vya FIFA ipo katika nafasi ya 100. Na katika nikukumbushe tu katika viwango vyote vya FIFA kuna timu kuna nchi 113. Kwa Zanzibar tumewapita takriban watu timu nchi 13 ziko nyuma yetu. Sisi tuko nafasi ya 100. Ni heri nzuri na ni nyota nzuri kwetu, na tuzidi kufanya vizuri kuwafunga South Africa ili kupanda ranking.
Katika viwanja vya Amani alikuja mwenyekiti wa kamati ambaye pia ni kocha mkuu Ali Sharif Adolf kutoa rasmi agizo kutoka kwa alipolipata kutoka kwa rais kwamba tualike nchi nyingi zije hapa, Rais wa Zanzibar na Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Baada ya kupata agizo hilo, naye amelitendea kazi, na Ali Sharif Adolf alikuwa na haya katika viwanja vya Amani leo majira ya saa 4 alipopata fursa ya kuongea na waandishi wa habari.
Tumeamua kuileta timu ya South Africa ili iwe kigezo kwa hicho ambacho rais ambacho amekisema, lakini nafikiri kiprotocol rais akielezea kitu inakuwa ni kama agizo ametupa sisi. Kwa hivyo sisi tunaanza na South Africa ambayo itawasili Ijumaa, itafanya mazoezi Jumamosi, Jumapili itacheza nayo mechi, na tayari timu yetu ya taifa imeanza mazoezi toka Jumatatu, ambayo timu ni ile ile iliyoenda kuchukua kombe Copa Dar es Salaam. Makipa ni Ahmed Rajab ambaye ni msaidizi captain na Abdul Majid Azhar ni makipa. Mabeki ni Mohamed Makame ambaye ni captain huyu hapa, Hamis Said, Ali Daud, Maulid Salum, Talib Ame, Sud Ame, Rajab Rashid, Abdul Kadir Ali, Shaban Said, Ahmad Abdi, Hashim Baro, na tumeongeza wachezaji wawili wengine ili kupata competition nzuri ambao ni Sajin Remtula na Faisal Mohamed. Kwa hivyo tunaomba sasa wananchi wote, wadhamini, waandishi wa habari, madirekta wa vituo hivi, wafanya biashara na kila mmoja kwa nafasi yake. Hichi kitu ni kizito sana, lakini kawaida ya kamati yetu inakuwa tunabeba kwanza ili tuoneshe ule mfano, lakini tunapokwenda ni sehemu kubwa sana, yaani kama maji tunaenda maji ya meli kubwa sasa. Kwa hivyo kama kweli tunataka tufanye vitu vizuri zaidi ya hivi, tushirikiane kwa pamoja sote kama watu wa habari. Tunaomba tupate tangazo kama lile linalopatikana siku ya Jang'ombe Boys na Taifa Jang'ombe ya washabiki, ili mechi ichukuliwe kwa uzito mkubwa sana, viweko vipindi maalum, wafanyabiashara, wadhamini na kila mmoja wasiwaachie tu ZFA, Baraza la Michezo na Wizara ya Michezo, watusaidie, tushirikiane ili tuweze kutimiza agizo la Rais la kucheza nchi zaidi ya 20 kwenye nchi yetu ikiwemo Brazil.
Na huyo ni kocha mkuu wa timu hiyo ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati hiyo ya beach soccer hapa visiwani Zanzibar, Ali Sharif Adolf, mara tu baada ya asubuhi kutoa taarifa hizo mbele ya waandishi wa habari. Lakini pia ZFA walipata fursa ya kuzungumza na vyombo vya habari chini ya afisa wao habari Ali Bakari Mwana wa Cheupe, nao walikuwa na haya ya kuzungumza juu ya kupokea taarifa hizi njema.
Mchezo wa kirafiki wa kimataifa kwa upande wa mpira wa ufukweni, yani beach soccer, ambao unatarajiwa kufanyika katika viwanja vyetu vya mchezo huo ambavyo vimekubalika katika kiwango cha kimataifa Baku, maeneo ya Bububu, na tunatarajia kuwapokea wageni kutoka nchini Afrika Kusini. Kama tunavyojua kwamba sasa hivi shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA pamoja na lile la Afrika CAF, lakini hata na vyama vingine vya michezo pamoja na mashirikisho wanatilia mkazo sana mchezo huu wa beach soka pamoja na mpira wa wanawake. Kwa hiyo ni bahati kwa Zanzibar kwamba na sisi tumepata fursa ya kuwa na mchezo huu, na kadiri muda unapokwenda ndio tunapozidi kusema kwamba tunaongeza wigo, kwa sababu tulianza tukiwa na timu chache, lakini sasa hivi tunashukuru ligi yetu inaenda vizuri kwa sababu ongezeko la timu limeongezeka, lakini pia hata viwanja navyo vimeongezeka. Nashuhudia karibuni kulikuwa kuna mashindano katika viwanja vya Park Hyatt kutoka kule Bububu ambapo kwa tulizoea awali. Hii ni kuonyesha fika kwamba mchezo huu tayari umeshapokewa hapa visiwani Zanzibar. Kwa hiyo katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki katika mchezo wa beach soka na sisi basi tumo, lakini hata katika viwango vya FIFA vya mchezo wa beach soka Zanzibar.
Naam, shukran sana mchezaji mwenzangu Ali Bakari Mwanachope, ingawa sasa hivi amevaa jezi nyingine, lakini bado utabaki tu kuwa mchezaji mwenzangu. Unacheza fullback ya kati, mimi nitacheza tu mshambuliaji wa kati katika timu ya Zanzibar Cable Television. Shukran sana Ali Bakari. Tuondoke huko sasa, tuhamie kwa upande wa Zanzibar, kitu ambacho kimetokea kwa vijana mara tu baada ya kuchaguliwa timu ya taifa vijana. Hapo kesho Zanzibar itasimama kidogo kwa dakika 90 kushuhudia ile dabi ya mjini kati ya Real Kids dhidi ya Mapembeani. Ni kitu ambacho baada ya kupata ile dabi ya taifa na Boys, lakini sasa tunaona kuna dabi ya vijana ya watoto chini ya umri wa miaka 20. Chini ya umri wa miaka 20 ambao ni dabi ya Central, ligi ya vijana zile Central Junior Juvenile. Kwa hiyo hii ni kwa upande wa Central, na watu wamekuwa kwa upande wa timu zote mbili wakirushiana vijembe kuelekea hapo kesho katika kiwanja cha Amani majira ya saa 10 kamili. Lakini pia tuliweza ku Zanzibar Cable hatukuwa nyuma, tuliweza kuwatafuta timu zote mbili kusikia tu maneno yao kabla ya kuelekea mchezo wa kesho. Tuliweza kumtafuta Mohamed Rashid Bwanga Bwax ambaye ni katibu mkuu wa klabu ya Mapembeani, naye ana nini ya kuzungumza kabla ya kwenda kwa Real Kids? Huyu hapa tumsikilize.
Kwa upande wetu nasema maandalizi yapo uzuri, kwa sababu hatuna shaka juu ya mchezo wa kesho, sababu Waswahili wanasema kawaida kwamba mtu hamtongozi mkewe. Kwa maana hiyo sisi tunaamini kwamba Real Kids hawezi kutufunga au hawezi kutushughulisha kwa lolote. Kwa maana hiyo sisi tumejiandaa kimchezo, tupo sawa, tunasubiri muda ufike, twende tukaoneshe watu kwamba sisi tunaweza. Kawaida, kwa sababu msema pweke wenyewe Waswahili wanasema msema pweke hashindwi. Kwa hiyo sisi tunaweza kusema tukivuta rekodi tu kwa mara ya mwisho ambayo tumekutana nao Real Kids mwaka jana kwa upande wa junior, na tumewadhibu goli moja katika uwanja wa Ujamaa. Kwa maana hiyo, na kesho tunakutana naye tena kwenye daraja la Central Amani saa 10 tukijaliwa. Kwa maana sisi tunaendeleza kipigo, unaweza kusema tunaendeleza kipigo kwa wao. Mimi naamini waje tu, waje kukamilisha dakika 90, lakini kupata pointi moja kwetu sisi ni shughuli kubwa sana. Jeshi na mwanzo jeshi, kwa sababu nchi iwe nchi, kwanza uwe na jeshi imara. Kwa maana sisi tuna timu imara, tuna jeshi ambalo
Naam, mara tu baada ya kuzungumza katibu mkuu wa klabu ya Mapembeani, hatukuwa nyuma. Zanzibar Cable pia tulifika mpaka kwa Juni kwenda kuwatafuta klabu ya Real Kids ambayo iko chini ya kocha Mahad Musa. Naye tulimtafuta kocha mkuu wa klabu hiyo aweze angalau kutupa machache kabla ya kuelekea mchezo wa kesho ambao ni dabi ya watoto wa mjini. Naye alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwa upande wa kesho, mechi yetu tumejipanga vizuri kwa sababu ukiangalia hii mechi watu walikuwa wanatafuta muda mrefu sana na kipindi kirefu, na kila mmoja ana shauku ya hii mechi kuchezwa na kila mmoja ana shauku mechi aione. Kwa upande wangu sina wasiwasi kusema kweli, kwa sababu mpira siku zote utabakia kwa mpira, na mpira lazim hali itakayotokea lazima uweze kukubali matokeo. Ni kweli ni mechi ngumu kwa sababu ukiangalia Mapembeani wako pia kwenye magroup huku hawakufanya vibaya sana, lakini vile vile mechi inakuwa inabadilika, inategemea na mechi. Mechi kama hii ya kujuana inakuwa ni mechi kidogo ambayo ni ngumu. Hata wao pia naamini wanaelewa hivyo kwa mechi ni ngumu. Mashabiki na wadau nitawaomba waje waangalie mechi, waje waangalie burudani kwa sababu sisi sote ni watoto wa mjini. Naamini kila mmoja siku hiyo ataonyesha uwezo wake na kila mmoja ajulikane yeye nani zaidi manake. Kwa hiyo jitokeze kwa wingi waje kusupport. Kama nitapoteza nitakubali matokeo kwa sababu mpira una alama tatu, kushinda, kudraw ama kufungwa. Lakini sitarajii sana kupoteza mechi. Imetokezea nimepoteza, nitawapongeza Mapembeani kwa sababu tukumbuke fair play, na vile vile imetokea tumeshinda, wao tupongeze sisi ili tuweze kujipanga vizuri na wajipange vizuri kwa mechi za mbeleni ili kuweza kufanya.
Naam, hiyo ni kuelekea kesho dakika 90 za watoto wa mjini, dabi ya mjini kati ya Real Kids dhidi ya Mapembeani. 12 bora imeanza katika hatua hiyo ya vijana ambapo leo ZFDC walifungwa na Mambebeni goli 2-0 katika kiwanja cha Amani ndani. Hapo kesho ni Mapembeani dhidi ya Real Kids, lakini pia kuna dabi nyingine ya ng'ambo ama ni Fresh dhidi ya Gaza.
Yote ni mitaa ya Amani majira ya saa 7:30 za mchana, na majira ya saa 10 ni Real Kids dhidi ya Mapembeani. Wazazi bado tujitokeze kwa wingi kwenda kushuhudia vijana watoto wadogo tu wanavyolisakata kabumbu katika kiwanja cha Amani. Tuondoke hapo sasa na tuingie katika anga za kimataifa. Mara tu baada ya kujuvia katika anga za kitaifa, sasa nihamie katika anga za kimataifa. Lakini kikubwa katika anga za kimataifa ni matokeo ya ligi mbalimbali, ambako Chelsea the Blues ambapo jana wamemshushia kipigo Hull City goli 4-0. Alikuwa mwanzo Willian kupata goli dakika za mapema tu kufunga goli zuri sana na hatimaye kufunga tena goli la pili, la tatu likaweza kufungwa na Giroud, na goli la nne akaweza kumalizia Willian. Kwa hiyo magoli matatu, magoli 4-0 jana hapo Chelsea waliweza kupata. Hilo ni moja kati ya goli ambalo amelifunga Willian katika mechi ya jana ya FA Cup. Chelsea wamecheza jana Ijumaa, wana mchezo mgumu wamekabiliwa na sijui ni nini hasa kitawakuta klabu ya Chelsea kuelekea mchezo wa 16 bora kati ya Chelsea dhidi ya Barcelona. Barcelona leo walikuwa nyumbani nao kucheza katika ligi yao ya nyumbani na hatimaye wameweza kutoka na ushindi wa goli 2-0. Magoli yao yamefungwa na Suarez pamoja na Jordi Alba. Wamewafunga Elba goli 2-1. Hiyo ni matokeo. Lakini hivi ninavyokuambia kuna mtanange unaendelea kati ya Manchester United dhidi ya Huddersfield Town ambao ni raundi ya 4 ya hatua hii ya FA Cup. Vile vile West Bromwich wamefungwa na Southampton goli 2-1. Coventry City wamefungwa na Brighton goli 3-1. Hayo ni matokeo kwa upande wa FA. Lakini tuangalie matokeo yote kwa ujumla siku ya leo, ambako mechi ambazo zinaendelea sasa hivi ni pamoja na PSG hadi half time washamtwanga mtu goli 3-1. Neymar zile hasira walizochapwa kule Santiago Bernabeu na Real Madrid wameweza kuwashushia Starbucks wakiwa nyumbani katika uwanja wa Paris. Lakini michezo mingine baadaye ni kama unavyoiona katika runinga yako hapo saa 4 kamili ikipigwa takriban michezo mitano hiyo. AS Roma waliweza kutoka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Udinese. Genoa saa 4:45 dhidi ya International Milani, lakini Cagliari dhidi ya Chievo ni mchezo ambao unaendelea hivi sasa. Lakini kwa upande wa Ujerumani matokeo ni kama unavyoona hapo katika runinga yako. Mchezo ulianza hivi punde, Schalke 04 dhidi ya Hoffenheim. Lakini kule Uhispania kuna michezo ambao utaendelea baadaye, mchezo wa Malaga dhidi ya Valencia saa 4:45, lakini mchezo ambao unaendelea sasa hivi Deportivo La Coruña dhidi ya Deportivo Alaves saa 2:30 umeanza hivi punde tu. Barcelona kama hivyo nilivyokujuza wamepata na ushindi wa goli 2-0. Mimi nimemaliza katika anga hizi za kimataifa, mara tu kukujuvia matokeo yote ambayo yanaendelea katika ligi mbalimbali barani Ulaya. Sina jipya katika anga za kimichezo, ila nikukumbushe tu tumeangalia dabi nyingi za taifa na boys. Sasa ni muda wa watoto kuwapa fursa yao. Mwembebeni na Real Kids, Mapembeani na Real Kids kesho saa 10 kamili katika uwanja wa Amani. Nikurudishe kwake Yassir kumaliza taarifa habari ya siku ya leo. Yassir.
Asante sana Said Salim Al-Hazard katika anga zako hizo za michezo. Lakini kama pale awali ulivyoanza kwa furaha kabisa, na hata watazamaji wa Zanzibar Cable walikuwa wakijaribu kujiuliza ile furaha imetokea wapi, lakini mimi moja kwa moja nielezee furaha yako kiujumla ni kwamba kati ya mtanange unaotarajiwa kucheza kesho saa 10 kamili za jioni katika viwanja vya Amani baina ya Riyadh Kids na Mapembeani. Naamini hapo unataka kujua nani ambaye atakayeonyesha ujemedari wake.
Furaha yangu Yassir ipo katika Zanzibar Sand Heroes. Tumepokea ugeni mkubwa siku ya Ijumaa, watafika South Africa kwenda kucheza dhidi ya Zanzibar Sand Heroes. Ni na furaha kwa nini tumepokea Zanzibar, tumepokea Bafana Bafana au Bafana Sand Heroes kuja hapa visiwani Zanzibar, na tunategemea muda wote tutapokea timu kubwa kubwa kama Brazili kuja kuwashuhudia kicheza katika viunga vyetu vya Zanzibar. Hiyo furaha yangu. Lakini kesho ni watoto wadogo chini ya umri wa miaka 20, 18, 17 kushuka chini.
Kwa hiyo watatimua kivumbi katika kiwanja cha Amani. Hadi ligi zile kubwa hazipo kwa sasa katika kiwanja cha Amani, wamepewa fursa watoto. Jue ni sehemu kubwa ambayo ni hatua kubwa ambayo tunaipiga Zanzibar. Viwanja vile wanatumia ligi kuu, ligi daraja ya kwanza, ligi daraja ya pili taifa, majira ya saa 10 ni wasaa wa kuchukua ligi kubwa. Lakini kwa sasa tumeona ZFA wameipa fursa timu hizi ndogo kabisa za watoto kwenda kucheza katika viwanja vya Amani. Ujue ni fursa kubwa sana na ni hatua kubwa sana tuliopiga katika michezo ya Sera. Nadhani utaungana na mimi mkono juu ya hili.
Naungana na wewe katika anga zako hizo za michezo, lakini pia hata kwenye vijana wengi kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa kila mmoja ameweka nembo ya mpira baina ya Mapembeani na Riyadh Kids.
Ni kweli.
Tuangalie matokeo nini ambacho kitakachokuja kujitokeza, na asante sana Said Salim Hazard katika anga zako hizo za michezo.
Nikushukuru sana Yasir, nakutakia siku mwema.
Asante sana mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, huyo alikuwa ni Said Salim Hazard ambaye ametuangazia katika anga za michezo. Tupate muhtasari wa habari.
Makamu wa Rais awaasa mabalozi kuitangaza vyema Tanzania. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeombwa kutochelewesha kutoa kiinua mgongo cha wastaafu walioitumikia serikali. Kimataifa, Kansela Merkel na Theresa May wakutana Berlin na kujadili Brexit.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, hadi hapa tumefikia mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Zanzibar Cable Television. Kumbuka tu kuna msemo usemao inna ma'al usrin yusra, hakika baada ya dhiki huja faraja. Kwa chochote ambacho kitakachokusibu kuwa na subra, Allah ndo mwenye kutoa mitihani. Tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka Zanzibar Cable Television. Kwa niaba ya wanahabari wetu na watu waliokuwepo studio kwa usiku huu, ulikuwa nami mtangazaji wako Yassir Mkubwa El Bahsaany. Lailatan Saida.